Raundi hii kwa upande wa Sahili na imani kabisa atakwenda kufanikiwa kwa hichi ambacho amekiplani hichi. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatazama video yetu na hujawahi kusubscribe kwenye channel yetu, nisaidie kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo chini ya video. Ukisha subscribe, una like hii video, unaweka maoni yako, wanaona ifuatilia Nyota Njema ukiwa wapi, na utakuwa umetisha kinoma noma, na utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa za video zetu mpya punde tutakapokuwa tuna upload ama tunapandisha video mpya hapa kwenye channel yetu ya Simulizi Plus. Utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana, tunaona kwamba tayari kwenye episode ambayo ilipita tulimuona Sahili akiwa na fimbo ambayo ilikuwa inasemekana kwamba ndio fimbo ambayo itaweza kumdhibiti Sakipombogo pamoja na wenzake. Yaani ni fimbo ambayo ilitumiwa na mababu na mababu, na ile fimbo ilikuwa imeibuka na ushindi kwa muda mrefu. Yaani majanga ambayo yalikuwa yakitokea, ile fimbo ilikuwa inasaidia vitu vingi sana. Sasa hiyo fimbo Sahili aliamua kuitumia kwa lengo la kutaka kumdhibiti Sakipombogo pamoja na Sajedan. Lakini tunaona kwamba tayari kwa Sakipombogo yani ni mtu ambaye anazo nguvu kubwa sana. Yani kumdhibiti Sakipombogo inabidi ujipange sana. Sasa hichi ni kitu ambacho kimekuwa kigumu kwa upande wa Sahili, na amekuja kugundua kwamba Sakipombogo unacheza na akili yangu. Yaani Sakipombogo unacheza na akili yangu, kwa hiyo na mimi inabidi nijipange upya ili kuweza kumdhibiti Sakipombogo. Na haya ni maneno ambayo Sahili alikuwa akiyasema akiamini kwamba njia ambayo ataitumia kwa mara nyingine basi itakwenda kumkamatisha Sakipombogo, yani itakwenda kumuingiza kumweka kwenye 18, kwa maana sio poa. Kwa hii mbinu ambayo anakwenda kuitumia hii, basi anahakikisha kuwa anafeli anafaulu kwa kila kitu. Lakini yangu yalikuwa ni hayo tu. Hii ni promotion na nitoa angalizo kwa wewe ambaye unatazama hii video. Bana, hii ni video maalum kwa ajili ya review tu na promotion. Ukitaka kuangalia original movie kisha unatembelea hapa hapa YouTube, lakini kikubwa na plot ya msingi, kisha una subscribe, unatembelea hapa hapa YouTube kunako channel ya Sahili Mahiri ili uweze kuangalia ikiwa mfumo wa original movie. Na ukija hapa Simulizi Plus, hapo utapata final review tu, yani utapata review na promotion. Ndio kazi yetu ambayo tunaifanya tu hapa. Basi tunaona mambo yanazidi kuwa mengi sana, yani mambo yanazidi kuwa mazito kwa upande wa Sahili, lakini anahakikisha kuwa raundi hii anajipanga barabara ili aweze kumdhibiti Sakipombogo pamoja na jopo lake. Thank you for watching this video. Tukutane kwenye video nyingine inayofuatia. Asanteni sana.